Naomba urafiki wetu uishie hapa.
Ha? Yaani una maana gani?
Kachukue mke wako, ondoka, sitaki kukuona katika uso wa macho yangu.
Ah, sasa hilo jambo unaoleta wewe hilo ni jambo baya Martin. Umeelewa sijui? Mimi nimekuja kwako na wewe uzuri kabisa mwenzangu, Mungu amekupa maono.
Maono yapi ambayo uliniona mimi nimepewa?
Si maono yale ya kuombea watu.
Yapi maono miono?
Ah, sasa mimi nasemaje? Twende nyumbani pale.
Sitaki kwenda sehemu yoyote. Kamtoe mke wako, mimi na wewe basi.
Yeah. Najiuliza kitaisha lini? Oh, hiki kifungo kitaisha lini?
Oh! Ah! Ah! Msaada! Msaada! Nimeyataka mwenyewe, nimejinyonga. Nye, kumbe nauma. Msaada! Msaada! Tayari sijui majirani nimejinyonga. Msaada, nimejinyonga.
Hey! Ringo! Hey! Ndugu yangu, mimi najua una matatizo rafiki yangu, lakini ilikuwa upaswe kufanya maamuzi yale ya kujinyonga. Yaani ndio matatizo nao makubwa makubwa mno, lakini yani kwa stage uliyofikia sio stage nzuri. Yaani paka unafikia stage ya kujinyonga. Kweli mwanangu?
Mti huu.
Hautaki kujinyonga. Kifano sawa, wewe una matatizo, wewe unasema una matatizo. Lakini mimi naamini kabisa matatizo yako na wewe ni madogo. Unaona matatizo haya ni yako ni madogo. Kifano kama unatoka hapa saizi, unaenda Temeke pale hospitali kubwa kubwa au unaenda Muhimbili. Unakuta watu kule wagonjwa wanaumwa, yaani wewe mwenyewe cha mtoto. Wewe matatizo yale matatizo makubwa kushinda hata wewe mwenyewe. Cha kutakiwa ni kupambana na hiyo hali, komaa.
Yaani ndugu yangu mimi nikwambie ukweli, kapteni, umeona bwana, mimi mwenyewe nilijikalisha hapa mwenyewe kwa akili zangu nikajishawishi hapa kutokana haya mazingira ya huyu mganga ananisumbua na mimi ndio ilikuwa msaada wangu kwake. Umeshaona bwana? Akili kanijia moja kwa moja nijinyonge. Nikasema nikishajinyonga mimi na maana duniani hapa sinakuwa sipo tena, sisumbuliwi na mtu. Ndo nikaenda kwenye mti ule nikaona umekaa vizuri. Ndo nikajipachika hapa bwana, nikaanza kujinyonga bwana, nikajua nyepesi.
Kingine baba, nikwambie kitu kimoja.
Nilipofumbua macho hivi nikamwona kasimama mtu mweupe hivi, rangi yake kama mshumaa. Basi kwenye akili kajua tu anavyohadisiana mtaani sasa hivi anakuja mweupe hivi, kajua ndio yeye yule. Pale pale mwenyewe bila kushurutishwa ndo nikaanza kupiga sasa, msaada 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 umetokea.
Pole. Mimi naamini kabisa kila mtu ambaye anataka jambo lake hawezi kufeli.
Ndio.
Mimi naamini kabisa kama unaamua kujani, yani unaamua kufanya maamuzi ambayo mengine binafsi, huyo mganga huyo anayekuzingua unamtafuta.
Ndio.
Mtafute, kaa naye chini, ongea naye. Mimi naamini kama mtu muelewa atakuelewa. Yaani hutakiwi kukata tamaa kwa jambo lako la muhimu. Yaani naamini kama kiumbe kimeumbwa na Mwenyezi Mungu, basi naamini pia naye atakuelewa tu.
Kamba nayo ngumu kweli rafiki yangu. Kwa naomba katika
Kama umefunga na vifundo vizito.
acha. Judy.
Unataka nini?
Naomba unisikilize, naomba unisikilize Judy.
Umesahau kitu gani kwangu?
Sawa, yani mimi kifupi nataka nije hapo nyumbani kwako tuweze kuzungumza.
Hapana, sitaki tena yale mazoea.
Usikatae Judy, mimi naomba tuje kuzungumza kwa machache tu. Najua nimekukosea. Najua nimekukosea sehemu kubwa tu. Nimejirudi mimi mwenyewe, ndio maana naomba nije hapo kidogo tuyazungumze.
Sina nafasi tena ya kuonana na wewe.
Sasa kwa nini unakataa? Mimi nakuja, mimi nakuja. Usininyanyasa hivyo, mimi nakuja Judy, mimi nakuja.
Achana na mimi Ringo, fanya maisha yako.
Nakata tena simu. Mimi naenda bwana. Yahoo!
He, nasikitika sana Ringo, mpaka sasa hivi bado unaniogopa, hujanizoea tu.
Wewe hapo Judy, tusameane tu, tusameane bure. Ndiyo kabisa.
Ringo, karibu sana kwetu.
Hapa eh?
Alafu nilikukataza usije. Masikio yako magumu, umekuja mwenyewe umejileta kwetu. Ni vyema ulivyokuja kwetu ujue familia yangu, baba yangu, mama yangu, utawajua. Si umekuja nyumbani?
Ndio.
Karibu.
Ah, hilo mimi niseme tu kwanza unisamee, nitangulize samahani wewe hapo Judy, kwa sababu unafahamu pia mimi mitihani ninayopitia. Kwa hiyo wakati mwingine ni kuchanganyikiwa tu, ni kuchanganyikiwa. Umenielewa sijui eh? Lakini kusema ukweli nimegundua pia hasira ni hasara. Na mimi nasema kabisa kuanzia leo mimi wewe sikuwezi, sikuwezi kabisa. Mfano tu katika hizi mechi za mpira huwezi kumfananisha Pacome na Mpanzu kusema ukweli. Umenielewa kabisa eh? Kwa hiyo mimi ni Pacome, wewe ni Mpanzu, sikuwezi. Sikuwezi kabisa. Naam.
Ah, ajabu sana Ringo. Mitihani unayoyapitia ni madogo. Ningekasirika mimi, ungepitia mitihani mikubwa sana. Yale nimekuonjesha tu.
Kumbe nionjesha tu ile. Ukinipa chakula kizima. See.
Judy unayemjuaga huko ulipotoka na huyu yuko hapa ni vitu viwili tofauti. Twende kwanza nyumbani kwetu, halafu nitakavyokutambulisha kubali hivyo hivyo.
Ndio. Ndio.
Tunaweza tukaondoka. Fuate. Huku unaangalia nini? Twende.
Haya, bwana angalia.
Bro.
Oh.
Ah, bro.
Sister wa
Ah, nimekuona.
kama kawaida, kama kalambwanda.
Wewe. Huyu ni kakaangu. Yaani bro wangu, blaza wangu.
Ah, ndio.
Ehe. Bro, yani huyu ni shemegi yako.
Ya understand ya.
Nafikiri unamfahamu.
Ya. Oya wewe unaitwa nani?
Mi Aisha, nani Ringo.
Ae, kumbe bichi boy. Ah. Oya we karibu yani mwanangu.
Asante sana.
Basi nini shemela ni baridi barafu, au sio mwanangu? Ile kikauzu yani ile kimentari mwanangu, au vipi?
Ndio leo kaamua aje tutembelee kidogo aone mazingira ya nyumbani na aone familia. Alimisi. Mimi naenda kwanza naye huku mbele.
Kaka baadaye.
Ah, we kawanko bwana. Kawanko kangu wako bwana.
Shikamoo anko.
Marahaba bwana.
Ema.
Amkia.
Shikamoo anko.
Marahaba bwana. Karibuni.
Sasa wewe huku inatakiwa uwe na heshima. Ule ni anko wangu. Yaani ule ni ndugu yake na mamangu. Yaani maana yake nini duniani mnasemaga vipi? Yaani
Yani tuseme yani wewe ni kaka wa mama, yani kaka wa mama yako.
aha, njoo huyu. Heshima itawale. Yaani anko, yaani leo kweli kuna ugeni kama ulivyosema. Huyu ndio Ringo unayemsikia Ringo wa duniani. Njoo huyu mwenyewe. Ringo huyu yupo hapa mbele yako.
Kumbe aka ndo karingo bwana. Karibu.
Asante sana anko, na mimi nashukuru pia kukufahamu.
Mimi aka ni kaanko kangu bwana. Ako ni katoto ka dada yangu. Karibu sana bwana. Karibu sana bwana. Jisikie huko kwa nyumbani. Mimi ndo kamutanga kamutangalile. Nilikuwa nimetoaga kangoma kangu bwana. Aka kadebo kamisinko bwana we. Hutokawezo. Aka kadebo kadebo kamisinka wewe. Hutakawezo. Je, we utakawezo? Utakawezo. Karibu bwana.
Sasa hiyo nyimbo hiyo naifahamu kidogo hiyo.
Aya, sasa anko, mi naomba nikuache.
Ndio, ndio.
Si unajua huyu ndio kaja nyumbani inabidi aone mazingira mazuri huko. Hivi dada yupo kwani?
Kadada kako kapo bwana. Nikaacha kinarima.
Sijui nianze kwa dada au nitajua mbele ya safari. Ila anko umejitahidi yani. Yaani umepambana, umejenga vizuri kabisa yani.
Kagorofa kidogo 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 tutakafikisha kagorofa kakubwa bwana.
Gorofa hiyo.
Hata gorofa hili la huku kwetu hali limependeza balaa.
Na kweli limechanua hivi, naona vyumba vingi.
Vyumba vingi balaa, nishapenda tu uingie ndani maana haya mwage anko kwa heshima.
Ndio. Kwa heri.
We nilete kazawadi kadamu.
Oh, basi baadaye. Ah, mna sasa usi ndio umeropoka mwenyewe. Wewe unafikiria kutafuta damu mchezo?
Jamani, dada hapo binamu raha sana.
Jamani, yani wewe. Yaani saizi sijui umetoka kulala, sijui umekuwa unafanya nini, bado na nguo zako zile zile za kulalia.
Yaani kusema hapo za ukweli sana, mimi nilikuwa hapo nimeamka muda sio mrefu, umenielewa? Ndo hapo nimetoka kutandika kitanda na wewe unaingia sana. Jamani,
Eti siku hizi unakuwa na kitanda.
ndio maana yake sasa mimi nisiwe na kitanda inahusu. Jamani,
Hey, mwenzangu umejipata hadi la, yaani nimeenjoy sana wenzangu. Yaani imenifurahisha. Sasa hapa binamu wangu nakwambia. Wewe ndio ulikuwa unaniambiaga maneno eti oh, utaolewa, sijui nitakoa mimi, sijui hivi na hivi, binamu na binamu tuoane. Shogangu mimi nimetoka huko. Bwana si huyu hapa.
wi uwepo ndo bwanako.
Yaani nimepata bwana huyu. Jolin.
Ndio.
Niwe hapo nimeumia sana. Yaani unakuja na mtu wakati mimi hapa nitaka mimi nikuoe, alafu umekuja na mtu mwingine inaniuma sana.
Binamu jamani, usinitie aibu basi.
Mimi kusemea kwa mama. Wi, kuna mtu kaibiwa.
Aya, aya, hakuna mtu kaibiwa. Yaani sote tuko tupo salama shmae.
Ah, wi, karibu utani. Si ndio?
Yaani binamu wangu nakwambia. Yaani Ringo nataka nikutambulishe, huyu ndio binamu yangu. Ukisikia chupi yake ni la kwangu mimi. Ukisikia sidilia yake ni sidilia yangu mimi. Yaani tulikuwa tunashare kila kitu. Njoo huyu. Binamu huyu njoo mume wangu mimi. Yaani huyu ndio Ringo mume wangu mimi huyu.
Huyu hapo ndo mume mwenzangu, si ndio? Eh?
Njoo huyu.
Sasa hivi nataka nikaangalie mpira wa Simba na Namungo. Njoo cheki. Utaki?
Mpira hapana. Nitaangalia nikirudi duniani.
Acha maneno yako hii. Au Yanga huyu udogo.
Achana ana timu huyu.
Jamani. La sana, karibuni.
Aya aya.
Ndio bwana. Mambo yangu yale.
Umedance. Ndio amerudi gorofani yani mwenzangu.
Anajua yale mambo yangu yale.
Hawezi. Hapo amejikuta pa Marekani.
Majini tunaweza majini. Nyau wewe, karibu sana.
Ah, jamani binamu.
Unajua.
Yaani pale amejikuta pa Marekani, Dubai, wapi huko?
Unajua.
Najua.
Achia ngazi bibi mchuma unaondoka huo. Achia ngazi bibi mchuma unaondoka huo. Halo. Pumu kapumulie chooni bibi. Ah, shoga yangu Judi nilikumisi mie. Halo. Yaani mwanamke titi haswa ukiwa nalo bibi we. Tena nilikustai bibi. Ningekupa bonge la tusi sema nimekuhifadhi na nyusi. Halo. Nipashe shoga yangu.
Yaani Maimuna jamani.
Na ndio mie.
Yaani wewe tabia yako bado hujabadilika. Yaani bado ule ule Maimuna anayeongea sana. Na mawigi zako zile ambazo zieleweki wewe unaamua tu kuvaa shoga yangu.
Yule naye nani?
Yaani Maimuna umenianza maana nakujua. Wewe mara yako hujapoa. Hadi watu duniani unakuwa na watamani wewe ule mtu wa duniani unamjua?
Nimekipenda kibaba kimejijaza, nakwambia kama kitunguu swaumu. Hai baba, mweusi kama mafuta ya bunduki. Nimempenda bule handsome yule.
Hapo Maimuna unataka kunitibua. Hutaki tena ushoga.
Kwani nani yako?
Ushanielewa dadangu? Ule ni mwanaume wangu, yani shemegi yako wewe. Wewe unaanzaje kumtamani shemegi yako? Maimuna, unanitafuta eh? Ah, bwana usisuse Maimuna.
Nimesusa bibi. Achie jembe langu, nimesusa, sitaki, nimempenda bule kile kibaba.
Ah, usimpende Maimuna. Njoo chukua zawadi shoga yangu.
Nimempenda bule ni kibaba.
Ringo hata usiwaze. Maimuna.
Achana naye, tuondoke zetu. Yule mwenyewe anapenda umalaya sana, anapenda kubeba mabwana za watu. Huyo ndio Maimuna.
Na mimi hata sijamtaka na nini.
Unajua, si unasikiaga huko duniani watu wanasema Maimuna, Maimuna.
Ndio huyo.
Huyu ndio mwenyewe Maimuna. Jaribu pale unase, ndio maana nimemkataa kijuujuu, maana ananijua mimi pale ningemkanda hadi makofi. Nimemstiri tu kwa sababu wewe upo.
Alafu anasema sio ananipenda sasa mimi wanawake wenye ndevu nyingi kama vile naogopa.
Sasa wewe niliona, yani anakupiga mikisi yake wewe unarudisha. Eh? Lingo, unatafuta kunichanganya mimi?
Sasa bao la mpenzi lina aliumi, lakini wewe bao la jini hilo naumia bega. Na mimi pale mimi sio kwa dhambi, kwa sababu yeye alichokifanya alivyonipigia hivi. Na mimi nikajua ni kama utaratibu wenu, na ndio maana na mimi nikarudisha tap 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 katu katu, na mimi ndio maana nikarudisha kisi.
Hey, yani Lingo naona kabisa umemisi Melisa wa huko mjini, si ndio hivyo eh?
Amna.
Duniani eh?
Amna.
Aya, basi badilika. Aya, unataka nikusamee? Eh? Aya, nibebe mgongoni.
Sasa mimi nakubebaje tena na huku kwenye kwenu huku bwana, changamoto, twende tu.
Unataka nibadilike?
Usibadilike.
Nibebe basi Lingo bana, nionyeshe basi mahaba. Si huko kwetu tumekuja ku relax, Lingo nibebe.
Mimi kubeba rahisi, lakini nikifikiria watu wa huku hawa changamoto.
Basi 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 twende hivyo hivyo.
Au nikupe maneno mazuri tu.
Ehe, nipe basi maneno mazuri ni enjoy mwenzako.
Mimi mwenzako bwana Judy nakupenda sana. Yaani wewe Melissa sije kuona mwingine kama wewe.
Mungu wangu. Ah, basi basi atosha Lingo nanikosha.
Yaani penzi lako limenikaba kama tai.
Ah, Mungu wangu.
Nakupenda mpaka haja kubwa.
Ina bana. Ah, tusirudi tena duniani eh?
Hapo zamani mama, shauri ya pombe mama mama, oh, oh, oh. Bibi, habari ya duniani huko?
Jamaa mwenzenu yamenifika, so size yangu yanonikuta, mpaka nabishana na wahenga walosema uvumilivu hula mbivu. Nimevumilia, naambulia maumivu tu, mwisho nikajaribu kwa mapenzi, huenda ningepata furaha, lakini bado maumivu yakazidi kujaa. Najiuliza, yeah. Najiuliza kitaisha lini? Oh, hiki kifungo kitaisha lini? Kifungo cha mapenzi ama kifungo cha giza? Najiuliza kitaisha lini?